Bila shaka ni hasara kubwa iliyoje kwa mtu asiyesali, lakini niache leo nikupe hasara mbili kubwa kabisa ambazo anazipata asiyesali alfajiri, bal asiyesali alfajiri pamoja na Waislamu jamaa msikitini. Hasara ya kwanza ni hasara ambayo anaipata hapa hapa duniani. Kwanza, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, man salla alfajra fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, atakayesali sala ya alfajiri pamoja na Waislamu wa jamaa msikitini, basi atakuwa katika kinga, himaya, ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida kubwa kabisa ambayo anaipata msaliji wa alfajiri msikitini hapa hapa duniani. Tena akhira, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anawabashiria kitu adhimu adhimu kabisa wale ambao wanaotembea gizani katika wakati wa alfajiri kwa ajili ya kuiendea sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, bashiri lmashaina fi dhulami binnuri tami yaum alqiyama, wabashirie wale ambao wanaotembea kwa ajili ya sala, wanaotembea gizani kwa ajili ya kwenda kusali alfajiri, wabashirie nuru kamilifu, nuru iliyokamilika siku ya haja, siku ya giza totoro, siku ya watu wanapata tabu na dhiki. Hao wanakuwa ni special kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watakuwa wamemiminiwa nuru. Tena sio nuru tu, ni nuru iliyokamilika. Duniani kwanza walikuwa wanapata himaya, kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapa akhira, siku ya Kiyama, wanapata nuru ambayo inaonyesha hawa watu wameanza kufuzu au wameshafuzu, wameshinda kwa ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wamefuzu kwa kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasara iliyoje kwa yule ambaye anakosa kinga ya Mwenyezi Mungu duniani, lakini pia akawa katika giza wakati watu wanapata nuru kwa imani. Zingatia sana, mkono kwa mkono hadi peponi.